Akatulea, ikafika mahali mamangu hapati kitu, ikabidi sasa sisi wenyewe, mimi na mabrother zangu na sister yangu hakukuwa, alikuwa amechukuliwa. Sasa tukabaki watatu. Sasa sisi tukiwa watatu, kwa inabidi mimi ndio nilikuwa kama mama yao watoto wengine. Sasa nilikuwa nalea hao wadogo, juu mamangu saa ingine ameniachanishia. Inabidi nibebe mdogo na huyu mwingine nishike mkono atembee. Tuende tuombe watu huko kwa mabarabara, at least tupate chakula. Tulikuwa tunaishi hapa tu kona. Hapo ndio tumezaliwa na hapo ndio tumelelewa. Na kwetu haswa, kwetu ni Kiambu. Kusomea nilisomea ushago, shule ilikuwa inaitwa Dhara School huko Gatundu. Kusomea huko nikafika class 5. Sasa mwenye tulikuwa tunakaa naye alikuwa ananitesa sana. Tulikuwa tunachapwa kweli kweli na mimi peke yangu. Nikamwambia kuchapwa nayo, hata mamangu hakunichapanga hivyo venye unanipiga. Hata nirudi kwa mamangu hata kama kuna shida, niende nikae kwetu. Ndio after babake kukufa ndio nikamwambia mimi narudi. Mamangu akikuja mazishi the following day, namwambia mimi napanda gari na mamangu nakuja. Ndio akaniambia haya basi, mimi sikatai. Enda upange vitu na vitu hiyo, enda upange vitu the following day ndio mamako akikuja muende na yeye. Nikamwambia sawa. Hata kukuja huku nikakaa kama one week. Tena anaanza kupigia auntie yangu simu, sister mamangu, nirudi huko. Mimi nikamwambia sister mamangu hakuna haja nirudi. Ndio alinihangaisha sana na sijamchukia, bado nampenda, sirudi huko, wacha nikae tu hapa. Nikaendelea kuishi huku hata kama nilihangaika, niliishi tu huku. Mpaka ndio mwisho ndio tupatane na baba yao watoto. Na kupatana na yeye, tulikaa na yeye, tulianza na yeye 2012. Anaitwa James Kiguru. Tulikutania na yeye tuseme kwa bar. Huko ndo tulikutania na yeye. Akaniuliza kama naweza chukua kitu kaa nini kaa nyumba. Nikamwambia ni sawa. Na kuchukua hiyo nyumba, kulipa ilikuwa ni shida. Sasa ilikuwa inabidi mimi mwenyewe niende job, nifanye job, nipate do, niweze kulipa ile nyumba. Ndio mlango isifungwe. Iko haifungwa, na siku yenye nikapata mimba ya mtoto first born. Huyu mtoto wangu wa kwanza. Haya kupata hiyo siku mimba, sasa siku yenye unaenda kwa leba kuzaa, unapata mlango tena umefungiwa, hauna kwa kuishi. Kwenye nilikuwa nafanya kazi, aliniita kazi mtoto tukiwa na wiki 3. Ikanibidi mimi nirudi kazi na mtoto akiwa mdogo. Sasa nilikuwa nang'ang'ana asubuhi nafunika mtoto na vitu mingi ndio tutoke kwa nyumba tuende job. Sasa huyu mwingine kupata kengine kadogo, kazi ikawa imeisha. Sasa ikakuwa sasa nimerudi kwetu, nimeenda kuzalia mtoto kwetu. Nilikuwa na mamangu. Sasa hiyo wakati nilikuwa na mamangu, mamangu na yeye ilikuwa mwezi wa 3, akakuja akagonjeka. Sasa kugonjeka, aligonjeka TB. Alikuwa na TB na HIV hiyo 2016. Sasa kugonjeka tukakaa naye kidogo. Tukakaa naye kidogo. Ndio na yeye akakuja kama mwezi wa 7, huyu mtoto wangu mdogo alikuwa na miezi 4, akaiaga dunia. Kukaa tena hii mwaka tu, ndio baba yao watoto akakuja akaiaga dunia hii January. Ndio alikuwa HIV positive. Sasa vile tulikutananga na bwana yangu before, yeye alikuwa mgonjwa. Sikuwa najua. Sasa venye after tumekaa na yeye, nilikuwa kwetu. Auntie yangu akanipigia, akatuma cousin yangu akuja niite home. Kuja kuniita home, akaniambia unajua bwana yako ako hivi na hivi. Nikamwambia mimi sijui. Unajua ako mgonjwa, ako mgonjwa hajai kuambia. Nikamwambia mimi hata sijui. Sijui kama ni mgonjwa. Akaniambia nataka kama kesho uamke na huyu cousin yako. Yeye akupeleke hospitali. Mwende make sure kama amekuambukiza. Tena nikapata ashaniambukiza. Acha niseme hiyo siku nilikuwa natetemeka. Mpaka nikamwambia Mungu itoke negative, isitoke positive. Juu daktari aliniambia ningoje 15 minutes, nikangoja. Ikatoka positive. Nilistuka kwanza. Nikaambia cousin yangu, wacha niende hapo kwa barabara tena nigongwe tu na gari nikufe. Nisionekane. Cousin yangu akaniambia hapana. Sasa hao ndio walinipeanga nguvu. Akaniambia hapana, usianze kujigongesha barabara gari ukufe. Wewe jipe tu nguvu, kunywa dawa, maisha iendelee. Hivyo tu ndio nilifanya mpaka saa hii namezanga tu dawa.
Juu saa hiyo nilikuwa na meza za usiku, akanibadilishia na meza za asubuhi. Sasa ikabidi nikamwambia basi kesho itabidi tuamke na wewe tuende nini hospitali. Hata ufanyiwe nini? Hata upimwe basi. Tukaamka na yeye, tukaenda na yeye akapimwa, akapewa, akaanzishwa dawa vizuri. Ikafika mahali mwenyewe hata ndio aende kwa kaburi, mwenyewe alikataa dawa. Sasa mimi mwenyewe peke yangu ikabidi mimi peke yangu ndio naendelea na dawa. Nilimwambia, nisema watoto wangu ni wadogo, sitaweza kuwaacha. Sasa itabidi mimi niendelee tu na dawa ndio nilee watoto. Watoto nikipata mimba yao nilipeangwa dawa ya kuwakinga. Sasa kwa hivyo hata mwenye tu anasikia watoto wanapeangwa dawa ya kukingwa. Na wakizaliwa kuna dawa yenye wanapewa ya kukunywa. Kuna dawa nyingine wanapewa wanakunywa miezi 3 na kuna nyingine sepri wanaendelea naye. Sasa hapo mtoto atapata ugonjwa. Sasa hapo watoto wangu hizo dawa juu kama ni kunyonya wananyonyanga miezi 6 wanaachia hapo. Wanaendelea tu na maziwa pekee. Juu watoto wangu wote wako negative. Hakuna mwenye ako positive. Juu sana mimi nilikuwa naomba Mungu watoto wangu wasipatikane na positive, wakuwe negative. Hata sasa hivi watoto wangu walikuwa tu hivyo, na isipokuwa huyu mdogo ndiye alinisumbua sana. Alikuwa mgonjwa wa TB. Ikakuja ikapatikana this year. Hata juzi ndio mwezi wa 9 ndio amemalizia dawa. Amemeza hizo dawa mpaka miezi 6. Nikamwambia Mungu, nikashukuru tu Mungu hata ile ilionekana kuliko kujificha. Ndio mtoto alinisumbua kutoka akiwa mdogo. Sikuwa jua ni nini. Akakuja kuna huyu mzungu tunakuwa na yeye. Akampelekanga hospitali Maria. Akabidi apimwe huko, afanyiwe nini, apigwe picha. Tuone ugonjwa, tujue ugonjwa gani yenye inapelekanga hospitali ipo nangu. Tukaenda tukakuta ni TB. Kukuta ni TB. Nikasema, mtoto wangu hata alikuwa anakohoanga sana. Huyu mdogo. Hiyo kukohoa tulikuwa tunashindana ni nini? After 1 week mtoto ni mgonjwa. After 1 week ni mgonjwa. Sasa kila mara ako hospitali, kila mara ako hospitali. Sasa hata ndio sipeleki. Kitambo nilikuwa napeleka. Sasa yeye alikuja amekuwa sawa. Sasa yeye ashapona, amemaliza madawa, sasa yeye ako sawa. Hiyo 2017 tulikutana na huyu mzungu. Akasema niende kwa programu yake hapo Kona. Mimi mara ya kwanza nilikataa. Sikuwa nataka kwenda hiyo program. Huyo mzungu anaitwa Seth Johnson. Sasa tukukutana, akatuma brother yangu niende kwa programu yake Kona. Sasa kwenda ndio akaanza kulipia huyu mtoto wangu mkubwa shule. Mwenye alikuwa anasoma ndio akamtoa huko akampeleka bridge ya satellite. Sasa huko ndio mtoto wangu anaendelea kusoma wote. Huko satellite, na yeye ndiye anawalipianga. Na mpaka hii nyumba yeye ndio tulipia. Na yeye bado yeye ndio tufanyia shopping, chakula. Yeye ndio tufanyia mpaka shopping. Sasa hii ndio anataka kutudrop. Bwanangu tuliachana 2018 juu alikuwa ameshindwa mpaka kulipia mtoto wangu shule. Sasa ikabidi mimi juu nimepata mtu wa kunilipia mtoto shule na kulipa penye nitakaa, ikabidi nifanye nini, nijitoe. Nikamwambia wewe ukikuja hutanipata, nitakuwa nimeenda kwetu. Nitakuwa nimeenda kwetu ushago kuishi huko. Na baadaye alikuja akaambiwa sikuenda ushago. Nilienda mtoto wangu ndiye anataka kusomeshwa, nilienda kwenye mtoto wangu anasomeshwa huko ndio nilienda kuishi. Hiyo 2018 tukakaa mpaka 2019 tukakaa bado tuko naye pamoja. Akakuja kugonjeka hiyo 18 19 ikikuja kuisha hapo hiyo Disemba. Hapo ndio alikuja kugonjeka. Kuja kugonjeka, sasa mimi nilikuwa naenda program Saturday. Sasa after kutoka program jioni, nikakuja nikauza, nikapigia kwanza brother yangu. Nikamuuliza, na umenyamaza aje? Akaniambia nimenyamaza na nilikuwa nakutafuta. Nikamuuliza unanitafutia nini? Yenye sijui. Niko na bwana yako, nilikuwa nimempeleka Mbagathi hospitali. Na ni mgonjwa sana zaidi. Nikamwambia juu saa hii ni usiku, sitaweza kukuja, wacha nikuje Sunday. Nikitoka church nakuja. Nikatoka church, akaniambia uende ukuje umchukulie madawa. Nikamwambia nitakuja hiyo Sunday nikitoka church. Nikatoka hiyo church hiyo Sunday, tukaenda mpaka kwenye alikuwa anafanya kazi, tukachukua dawa. Tukaambiwa tuende abaiwe dawa. Oh, brother yangu ananipeleka hivi na mimi nikamwambia mimi nilikuwa najua hata kitu imempeleka kwa mchanga. Brother yangu akaanza kunidanganya ilikuwa limoni. Nikamuuliza na hii limoni kwani iponi? Si limoni sinapona. Na kitu yenye ilifika mahali venye alianzaga dawa akaachananga nazo. Mpaka ilifika mahali hiyo wakati nikasikia alipeleka hiyo wakati yenye kumpeleka hosi hiyo hii 2020 kumpeleka, ndio akakuja kumeza hizo dawa. Akapewa hizo dawa za limoni, hakumeza sana. Akakuja akanini, akakuwa mgonjwa. Sasa mimi kwenda nikakuja nikapigia brother yake. Nikamwambia unaweza kuja kuchukua brother yako, ni mgonjwa zaidi. Mimi sina mahali penye naweza sina nyumba ya kumweka. Kuja umchukue, hata kama ni ushago mpeleke, aende akae huko. Brother yake akamchukua, hakuniambia anampeleka, na huyu bwana yangu akiwa mgonjwa, aliniambia anapelekwa. Kesho yake mimi nikaamkianga huko tuseme kaa Wednesday, ndio alipelekwa Tuesday home. Wednesday. Nikaambiwa na mwenye alikuwa anaishi naye alipelekwa home. Hiyo siku kabla apelekwe, brother yake alinipigia simu usiku nikuje niende huko. Nikatoka hapa nikaenda. Akaniuliza na brother yangu amekusumbua nini umekuja huku saa hii? Nikamwambia si ameniambia nikuje. Akaniambia angekusumbua, enda home, uende ukae wapi? Uangalie watoto. Nikamwambia sawa, wacha basi nirudi juu sioni akireceive simu, wacha nirudi home. Kesho yake venye walimpeleka nikapigia mamake simu. Nikamuuliza mlifikishiwa kijana wenyu? Akaniambia hajafikishwa. Nikamwambia sawa basi, kama mmenidanganya itakuwa sawa. Sunday siku moja brother yake akaniambia niende na watoto. Hakufika huko na watoto, nikakuta shemeji yake mwingine. Nikamuuliza na brother yake ako wapi? Akaniambia ameenda kazi. Kufika huko mimi sikupiga simu. Nikamwambia nini, huyo mwenye alikuwa kwa nyumba, mimi narudi. Juu ilifika mahali wanataka kuchukua watoto wapeleke home. Nikamwambia mimi narudi na watoto. Juu alikuwa anataka watoto. Nikamwambia mimi watoto watachukua. Watoto wangu waendi mahali. Kufika huko ndio nikampigianga simu huko. Nikamwambia nimekuwa kwako na sijakuona. Akaniambia mbona hukunipigia simu uningoje? Akaniuliza mbona hukuambia mwenye ako hapo? Nikamwambia huyo mwenye ako hapo aliniambia hana nini yako. Hukuji saa hii sikungoje. Mimi sikumngoja, mimi nikarudi. After kukaa tukakaa kaa bwana yangu akakufa kaa Tuesday. Ilikuwa Wednesday. Kukufa Wednesday, mimi sikuwa kwao, mimi nilikuwa huku. Mimi nilikuwa huku Nairobi, mimi sikuwa kwao. Juu hata akikufa hakuniambia. Mimi nilisikia tu fununu, nikapiga simu nikagojea hiyo Wednesday niambiwe. Sikuambiwa. Nikapiga simu kama Thursday, nikapigia brother yake. Nikamuuliza na alipona? Akaniambia aliaga jana. Nikamwambia ni sawa. Na nikazima simu. Sawa tuseme kaa Tuesday. Washapanga mpaka mazishi. Walikuwa wanataka kumzika Tuesday, wakakata kumzika hiyo Tuesday. Walikuwa sana wamzike Wednesday. Na mimi Wednesday nikapigiwa simu usiku. Na wenye walikuwa wamemwandika kazi ndio walikuwa wanapigaga simu huko, wakanipigia simu usiku. Wakaniuliza Na wewe unaenda mazishi? Nikauliza mazishi kweli ya siku gani? Si ni ya kesho? Nikamwambia basi wacha wazikane, mimi siendi juu kama hawataki kuniambia nitafanya aje. Nikamwambia wacha wazikane. Ndio hata watoto wangu wataenda tu shule, hakuna kuzikana. Wao watazika tu mwili yao, mimi nitakaa huku. Ni nini watoto wangu. Juu mpaka sasa hata sijaiambia watoto. Ndio wananiuliza baba yao wako. Nawaambia yako na wako ushago analimia ng'ombe. Hata sijaiwaambia, hata wajuangi. Sijaitaka kuambia hiyo kitu. Hata hakuna mtu wetu mwenye alikanyaga hiyo matanga. Juu sasa kuna ikafika mahali nikawapigia simu nikauliza na watoto itakuwa aje? Wakaniambia sasa baba yao wako kwa kaburi. Tushamzika. Nikamwambia sasa basi mshamzika ni saa. Na siku moja mtakuja kufanya ni kuregret. Hivyo ndio niliwaambia. Na mimi mamake siku moja utakuja kuregret. Si umesema baba yako kaburi ni sawa tu. Juu alitupa mpaka watoto. Mpaka mimi mwenyewe hata nikiwapigia simu hawezi shika mpaka saa hii. Sasa baba yao baada ya kukufa, huyo mzungu mpaka saa hii ndiye analipia nyumba. Kani chakula ndiye anasimamia. Juu kaa mimi niko na kazi tu kidogo. Na hiyo ndio naenda. Naendanga ndio nisimamie nini asubuhi. Juu kama ni breakfast ya asubuhi hatusimamii. Hiyo mwenyewe ndio najisimamia. Nilikuwa nachemsha mahindi nikaachana na mahindi. Sasa hii nauza mask. Sasa hiyo mask unaweza enda asubuhi utoke na 300. Watoto wakuja wakule 50 asubuhi. Hii ingine uende mask zingine uongeze. Kani box moja uongeze hapo. Ndio to survive now. Saa ingine kama mtoto huu mkubwa kama ako, hata yeye umpea vitu aende auze. Auze zake na mimi niuze zangu. Juu yeye anakuanga na maswiti na mabiskuti anaenda anauza. Saa ingine hatuendangi na huyu mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo tunamwachana na mtu. Tuseme huyu mtoto wangu mkubwa anaitwa Mary Njoki. Ako na 6 years. Na huyu mwingine anaitwa Regina Wambui, ako na 4 years. Tuseme huyu mkubwa ni mjuaji. Na huyu mwingine ndiye anasumbua. Ndio sasa hata kuandika inabidi umchape ndio andike. Sijui kama ni venye aligonjeka ugonjwa ikamrudisha nyuma. Akakuwa mpaka kwa darasa hakuna kitu anajua. Ni venye hiyo ugonjwa venye alikuja akagonjeka sana ilimrudisha nyuma. Sasa huyu mkubwa yeye ndiye anakuwa mchopi. Sasa yeye hata kuuza yeye ndio huuza sana sana, yeye ndio tunaenda na yeye. Tunabacha huyu mdogo kwa mtu. Ama kama ni kwa jirani namwacha hapo akae hapo mpaka masaa nitarudi kwa nyumba. Sisi huenda kufanya hawking tao. Juu kama ni maswiti namnunulianga Tropical. Tropical ni 230 na pipi butter ni 275 na biscuit za 75 anaenda na hizo. Kaa ni hapo hizo utapata kama shilingi 400 ama 700 kwa hizo vitu. Sasa huyu mzungu sasa yeye mwenyewe ndiye anataka tutafute nyumba mahali pengine. Juu hizi nyumba ni za Emasi, sio zetu. Sasa nataka tutafute nyumba yetu. Juu hii tutafutiwa na watu wenzake. Sasa akatuambia tutafute nyumba zetu, tusitafutiwe na wafanyikazi wake. Nyumba yenye itajitanisha na Emasi. Juu sasa nataka hata sisi huko nje tukue independent huko nje. Na watoto watakuwa wakilipia fee. Nyumba wewe mwenyewe unajilipia. Kama pengine kama ni chakula utakuwa unajibuyia wewe mwenyewe. Hizo vitu zingine wajifanyia, kama ni shule yeye analipa tu. Ni kama ni ugonjwa yeye anasimamia. Mimi naweza shukuru huyo mzungu sana. Juu kwenye amenitoa ni mbali. Na ndio nifike hapa penye nimefika, amenitoa mbali sana. Na namshukuru Mungu sana venye amenisaidia, endelee kusaidia wengine. Hata kama sitakuwa hapa, endelee kusaidia wengine. Hata wengine wakuwe na hope. Maisha yao itakuwa vizuri na wataishi vizuri. Hata juu hata mimi sana sana huambia watu, mimi niko hivi na hivi, hata ukiniona kwa hii barabara hutajua. Watu wengi wananiambia hapana. Naambia basi wewe utakataa na mimi niko hivyo. Sasa ndio nataka Ku encourage wengine, hata kama kuna wengi, najua kuna wengi wenye wako na HIV positive na wanatembea kwa hii barabara na hawataki kujinini, hawataki kujikubali, wanajikataa. Na mimi mwenyewe mimi najikubali, hata mimi saa zingine naambianga hata watu huku, mimi nakuwa nimejikubali, niko nayo na dawa ziko na meza. Kwa hivyo hakuna haja uogope, na watu wengi huku nje ni wagonjwa. Sasa utaogopa na watoto wako unafaa ulee. Sasa ukisema saa hii unataka uende kwa mchanga, watoto wako utalelewa na nani? Sasa hizi na mtu mwenye nitasema ati nitaachia watoto. Watoto wangu mpaka niache wakuwa wakubwa. Sasa wakishakuwa wakubwa, Mungu akitaka kunichukua hiyo wakati anichukue tu sasa. Sasa watakuwa wamepata position yao. Na watakuwa wameishi maisha mzuri sasa. Sasa hapo ndio nasema nashukuru Mungu sana. Ndio anakuwa amenipea mpaka nguvu. Kabla nikuja nifanye hii biashara yangu, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. Ndio nilikuwa naamka na huyu mtoto wangu nikianza kazi ya nyumba kila asubuhi. Sasa hii kuliko niandikwe kazi ya nyumba, hata ili mtu aniongezee capital ya kazi, nipanue kazi yangu. Nikipanuka si unajua hapo sasa nitakuwa sawa. Sasa hii tuseme sasa juu sasa hii ni kidogo bado. Na hiyo kidogo ndio nang'ang'ana naye. Kaa kuna mtu yeyote wananisaidia nifungue duka. Nikuwe tu na duka yangu na nyumba yangu iko hapo kando.